Akizungumza na Waziri wa Afya wa Zanzibar, mkuu wa sekretarieti ya mtandao wa kutoa huduma bora za afya wa Shirika la Afya Duniani kutoka Geneva, Blata Maligi, amesema katika mradi huo utazingatia maeneo yaliyo na upungufu ili kufikia utoaji wa huduma bora zaidi za afya.
We are impressed with the progress and the system in place, but we believe also there are things that we can build on. So it is with that intention we are here to build on what is existing, to strengthen some of the loose bolts, so to say, and help accelerate the progress.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ameuhakikishia ujumbe huo kuwa suala la kuimarisha huduma bora za afya ni moja katika vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kulipa umuhimu suala la kuendeleza kielimu madaktari na watendaji wa sekta ya afya.
Sasa ili uhakikishe kabisa hizo zinapatikana, je, kuna taarifa zinazopatikana kutoka level moja mpaka level ya pili na zikaweza kuchukua hatua? Kwa mfano kutoka kituo cha primary health care, yani kule kituo cha afya, kuna kituo cha afya cha wilaya, alafu kwenye mkoa, kwenye taifa, hizi information zinapelekwa, hizi taarifa zinapatikanaje? Kwa hiyo wamechagua nchi kama nchi 11 sasa hivi za kwa wanaita networking, kuzungumzia swala zima la mama na mtoto, na mama mzazi na mtoto anapojifungua na mtoto anavyoishi, anavyoendelea, taarifa zake zinapatikanaje ili kupunguza stillborn, wale wanaozaliwa kwa kabla ya wakati wa kuzaliwa wanaishije na kadhalika. Hizi taarifa sasa wamesema hebu tuziunganishe, tu harmonize, iwe nchi zote hizi ambazo tunazungumzia kwenye programu yetu, nchi 11, angalau tuna kitu tunaweza kusema hawa kwa utaratibu huu unaweza kusaidia dunia nzima na baadaye ikajifundisha jambo hili. Kwa hivyo hiyo ndio madhumuni makubwa ni networking, ni namna gani tunaweza tukaongeza ufanisi wa utoaji huduma za afya kwa watu wetu.
Ujumbe huo ulikuja Zanzibar na kugundua Zanzibar iko vizuri katika huduma bora za afya ikilinganishwa na nchi nyingi barani Afrika. Nikiripoti Salme Mohamed Ali wa ZBC.